Bwana asifiwe. Ninamshukuru Baba yangu wa mbinguni kunipa kibali kusimama mbele ya madhabahu hii na kushare neno la Mungu siku ya leo pamoja nanyi. Pia namshukuru Baba yangu wa kiroho, mbeba maono wa madhabahu ya Covenant Love Fellowship, kwa kunipa kibali cha kusimama kwenye hii madhabahu ambayo Bwana alimwagiza aijenge kwa kusudi maalum ili nije kushare neno la Mungu pamoja nanyi. Pia nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wake wote waliokuja kwenye hema yake asubuhi ya leo kuja kusikia neno lake la uzima. Bwana asifiwe. Fungua moyo wako, akili zako na fahamu zako, tayari kupokea neno la Mungu ambalo amekusudia kuliachia kwenye madhabahu yake mchana wa leo, asubuhi ya leo, ili tuweze kufanikiwa katika lile kusudi alilotuleta hapa duniani. Maana tunajua kila mtu ameumbwa kwa kusudi maalum. Kila mtu ana kusudi la kutimiliza hapa duniani. Vivyo tutalitimilizaje kusudi la Mungu? Kwa kuachilia neno lake la uzima likamee ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Tufumbe macho tumshukuru Mungu. Mtakatifu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka sana Bwana Baba, tunakurudishia sifa na utukufu, mfalme wa amani. Wewe ulijitambulisha kwetu kwa majina saba Bwana, ili tuyatumie majina hayo tuweze kufanikiwa katika maisha yetu, tuweze kufanikiwa katika kulitimiliza lile kusudi ulilolituma kwalo hapa duniani Bwana. Baba, tunaalika uwepo wako na nguvu zako zikapate kutamalaki mahali hapa Jehova, ukapate kutufundisha wewe mwenyewe mfalme wa amani. Nimesimama kwenye madhabahu hii kama chombo tu cha kutumika Bwana, ukanitumie vile ulivyokusudia, ukaseme kile ulichokusudia Bwana, ili tupate kujifunza na kukua katika lile kusudi la mmoja mmoja uliweka ndani yake Jehova. Ninaharibu roho ya usingizi, roho ya uzito ndani ya mtu mmoja mmoja kutokusikiliza neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Nimeomba nikiamini kwamba Bwana anaenda kutuhudumia katika jina la Yesu, wote tuseme amen. Amina. Leo tutaenda kujifunza somo ambalo linasema maarifa ya mwanamke Mshunami. Mwanamke huyu watu wengi wanamfahamu kupitia stori yake, wengi wanajua sifa zake, lakini leo Bwana anataka kutufundisha kitu ambacho kimejificha kidogo ndani ya mwanamke huyu Mshunami. Maarifa ya mwanamke Mshunami. Baba yetu wa mbinguni anapenda sana watoto wake tuwe na maarifa ili tuweze kulifikiria kusudi na kulitimiza lile kusudi hapa duniani. Ukiangalia hata kitabu cha Hosea ile sura ya 4 mstari wa 6a, neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Neno la Mungu halisemi watu wangu wanaangamia kwa kukosa kuomba. Hapana. Neno la Mungu halisemi watu wangu wanaangamia kwa kukosa kufunga. Hapana. Neno la Mungu halisemi watu wangu wanaangamia kwa kukosa kunisifu na kuabudu. Bali neno la Mungu linatuambia kwamba watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo asubuhi ya leo Mungu anataka tuwe na maarifa ili tuweze kufanikiwa. Tuwe na maarifa ili tuweze kupokea uponyaji. Tuwe na maarifa ili tuweze kupokea zile baraka ambazo Mungu ametuahidia kila inapoitwa leo. Ili tuweze kupokea baraka zile zilizotoka kwa baba yetu Ibrahim, kwa sababu na sisi tu wana wa Ibrahim. Tutazipokeaje na ziwe dhahiri kwenye maisha yetu? Kuwa na maarifa ya kimungu. Hivyo asubuhi ya leo tutaenda kujifunza maarifa machache.
Aliyokuwa nayo mtumishi wa Mungu mwanamke Mshunami. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4, kuna story, ndipo unapoipata story ya huyu mwanamke Mshunami. Ukisoma pale unagundua kabisa huyu mwanamke alitambua kwamba yeye ndo mchoraji mkuu wa familia yake. Ndio maana alisimama imara. Alijielewa na kujitambua kwamba yeye ndo mchoraji mkuu wa familia yake. Asiposimama yeye imara, familia yake inayumba. Asiposimama yeye vizuri, asipochora ule mchoro vizuri, familia haiwezi ikainuka. Je, tujiulize mimi na wewe, mchoraji wa maisha yetu wa kulitimiza kusudi la Mungu ni nani katika maisha yetu? Bwana asifiwe. Tunapaswa kujitambua na kujijua kwamba ili uweze kulitimiza lile kusudi la Mungu ni lazima ujijue kwamba wewe ndo mchoraji mkuu. Kwa nini ni mchoraji mkuu? Mungu alipotuumba ametupa akili ya kujenga vile vitu ambavyo tunapaswa kuja kuvifanya hapa duniani. Na ndio maana ukiangalia unaposoma kile kitabu cha Mwanzo, ile story ya Adam na Eva, kwamba unaona pale Hawa alienda kula tunda. Sio kwamba Mungu alikuwa hajui alipodanganywa na nyoka, sio Mungu alikuwa hajui, alikuwa anajua, ila alimwacha kwa sababu anajua ameweka akili ndani ya mwanadamu. Yeye ataamua nichague A au nichague B. Vivyo hivyo tunapaswa kujua maarifa ya Mungu, kutumia zile akili ambazo Bwana ametuachia. Tunapaswa kutambua sisi ndo wachoraji wakuu. Kila mtu ni mchoraji mkuu wa maisha yake kwa sababu amepewa akili na Baba yetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa mwanamke Mshunami alishajielewa kwamba yeye ni mchoraji mkuu wa familia yake. Ukiangalia sifa ambazo tunaziona kwa kila siku tunaposoma hii habari ya mwanamke Mshunami, tunamwona kwamba mwanamke Mshunami alikuwa ni mwanamke mkarimu au mwanamke mwenye huruma. Huo ukarimu wake tunaupata wapi? Tunaupata pale alivyochukua hatua ya kuwafadhili watumishi wa Mungu kwa chakula. Alimfadhili mtumishi wa Mungu Nabii Elisha pamoja na Gehazi kwa chakula, ambapo alisababika au alifanyika kuifanya kazi ya Mungu iwe nyepesi kwa mtumishi wa Mungu Elisha, kwa sababu alikuwa anajua kwenye akili yake, hata nitakapofanya kazi mpaka muda fulani, najua ni mahala gani na kwenda kula. Bwana asifiwe. Vivyo hivyo yule mwanamke Mshunami hakutazama tu kwenye chakula, alifikiri kwa jambo lingine tena, kwamba hawa watumishi wa Mungu wanapopita mahala hapa wanapaswa wapate sehemu ya kupumzikia, sehemu ya kwenda kurejea tena na kumshukuru Bwana kwa matendo makuu aliyotenda wakati wakifanya kazi. Bwana asifiwe. Ina maana walihitaji chumba cha faragha. Ndio maana yule mwanamke Mshunami alipata ile knowledge ya kuwajengea watumishi wa Mungu mahala pa kupumzika. Pia tunamwona huyu mwanamke kwenye hii sura ukisoma, alikuwa ni mshirikishaji. Kuna mahala tunaona alimshirikisha mume wake alipopata maarifa ya kuwajengea watumishi wa Mungu mahala pa kupumzikia. Hakuchukua maamuzi tu ya yeye mwenyewe na kuanza kujenga. Hapana, alimshirikisha mume wake kwa sababu alijua ni sehemu, mume wake ni sehemu ya kulitimiliza lile kusudi tu la kujenga sehemu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Ndio maana akamshirikisha. Pia huyu mwanamke tunamwona ni mwanamke ambaye hakukata tamaa pale alipopita na changamoto, hakukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo basi, kupitia sifa hizi tunajifunza kwa mwanamke huyu Mshunami. Lakini ukarimu alioonyesha mwanamke Mshunami kwa watumishi wa Mungu Elisha pamoja na Gehazi ilipelekea huyu mwanamke apate mtoto angali umri wake umeenda sana. Ina maana aliipokea baraka ya mtoto kwa sababu aligharamikia, alitoa sadaka ya gharama kuwahudumia watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunajifunza kwamba kumbe Mungu hawezi kukuacha hata siku moja utakapojishughulisha na watumishi wake. Hawezi kukuacha hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba huyu mwanamke Mshunami alibarikiwa mtoto baada ya kuwatunza watumishi wa Mungu. Tuangalie sasa. Je, baada ya huyu mwanamke Mshunami kubarikiwa mtoto wa kiume, nini kilitokea? Maisha gani yaliendelea kwa huyu mwanamke Mshunami? Tutaenda kusoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4, tutasoma mstari wa 18 mpaka 37. Nitasoma. Neno la Mungu linasema, hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mama yake akapanda juu akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu. Akamfungia mlango akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Si mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomuona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto wako hajambo? Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia amwondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha, wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, nalikuomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema unidanganye? Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako, ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata. Na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Bali akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili, akamwomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda akajilaza juu ya mtoto. Akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake. Akajinyosha juu yake, mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto.
Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko. Mara moja akapanda akajinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba. Na mtoto akafumbua macho yake, akamwita Gehazi akasema, mwite yule Mshunami. Basi akamwita. Na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Ndipo akaingia akamwangukia miguuni, akainama mpaka chini, kisha akamchukua mwanaye akatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kitabu hiki tunajifunza vitu vingi kupitia mwanamke Mshunami. Tunajifunza vitu vingi pia kupitia wale watumishi wa Mungu Elisha pamoja na Gehazi. Tunaona hapa huyu mwanamke Mshunami baada ya kubarikiwa mtoto, yule mtoto alikuwa. Alipokuwa, kuna siku moja alienda mashambani mwa baba yake, akasikia maumivu ya kichwa kinamuuma. Aliporejeshwa nyumbani kwa mama yake, baada ya muda mfupi alifariki dunia. Tunamuona hapa mwanamke Mshunami akupiga yowe kwa ajili ya kifo cha mtoto wake. Ukichukulia mfano tu kwa hali ya kawaida, mtoto wako, mama, mtoto wako akufie mikononi mwako, sidhani kama unaweza ukawa na ujasiri. Bwana asifiwe. Lakini huyu mama alivaa ujasiri, hakupiga yowe kujulisha majirani, kujulisha marafiki, kumjulisha mume wake, lakini alikaa kimya. Alikaa kimya huku akitafakari namna ya kupata suluhisho la mtoto wake kupata uhai tena. Bwana asifiwe. Ina maana hapa huyu mwanamke Mshunami anatufundisha kwamba light angepiga yowe, mama, mwanangu amefariki, watu wangejaa ndani ya nyumba yake. Sidhani kama angepata tena ujasiri wa kumtafuta mtumishi wa Mungu. Ina maana kilichokuwa kinaendelea pale ni mwanaye kwenda wapi? Kuzikwa. Lakini huyu mama alijaa nguvu, alikaa kimya, hakuangalia ni nyakati zipi ngumu anazipitia. Alinyamaza kimya, hakumshirikisha mtu awaye yoyote kwa habari ya mauti ya mtoto wake. Kupitia kipengele hiki, wana wa Mungu, tunajifunza kwamba tunapopitia changamoto ya aina yoyote, tusipende kuzungumza, tusipende kuongea, tusipende kusema sema kila mahali, rafiki yangu napitia hiki, rafiki yangu nina changamoto hii. Je, una uhakika huyo unayemshirikisha ana mchoro wa mafanikio au wa destiny au wa solution ya tatizo lako? Bwana asifiwe. Mungu atupe hekima ya kuwatambua watu wa kuwashirikisha shida zetu, ya kuwatambua watu wa kuwaambia yale tunayotaraji kuyapata. Sio kila mtu wa kumwambia. Tunajifunza hapa kwa huyu mwanamke, ijapokuwa alikuwa anampenda mume wake sana, lakini hakumshirikisha kwenye hilo. Alikaa kimya. Maarifa ya kwanza tunayopata hapa ni kukaa kimya pale tunapopitia changamoto, ni kukaa kimya pale tunapopata matatizo. Ule ukimya utakusababisha wewe kutafuta solution ya ile shida. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kukaa kimya kama alivyokaa mwanamke Mshunami. Hakupiga yowe ya aina lolote, kwa sababu alitambua mara atakapopiga yowe, tatizo lake la umauti wa mtoto wake halitopata ufumbuzi. Ndiyo maana hakumshirikisha mtu yoyote, kwa sababu kadiri unavyolishirikisha kwa watu jambo lako, ndivyo kadiri jambo lako linavyokuwa kubwa. Kwa sababu gani? Mimi nina experience na hii kitu. Niliwahi kupitia changamoto moja hivi katika maisha tu, nikamshirikisha Mfanyakazi mwenzangu ambaye nilikuwa na trust ni rafiki yangu mpendwa, rafiki yangu mpenzi. Familia yangu wanamfahamu na mimi baadhi ya familia zake wananifahamu. Kuna changamoto nilipitia, nikasema ngoja nimshirikishe huyu rafiki mwema. Nikaenda nikamwambia, akanipa pole pale, yani na yeye aliumia as if kama mimi nilivyoumia, lakini sikujua ndani ya moyo wake. Moyo wa mtu ni kichaka, wapendwa. Tumuombe Mungu sana atupe hekima ya kumtambua mtu wa kushare naye tatizo lako, wa kumtambua mtu wa kushare naye destiny yako, kusudi lako ambalo Bwana amekupa. Sio kila mtu anatakiwa kujua, sio kila mtu anatakiwa kufahamu unapitia changamoto gani. Mimi nilipomshirikisha yule mwenzangu, baada ya muda mfupi tu nikalisikia kwa mtu mwingine. Kumbe mimi nilifikiri yule ni rafiki yangu mpendwa, kumbe na yeye ana rafiki yake mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unaweza ukahisi kwamba huyu mimi ndiye rafiki, lakini kumbe naye ana rafiki yake. Wewe sio rafiki yake mpendwa kwako, wewe unamuona ni rafiki yake. Unapomshirikisha yeye shida yako, na yeye lazima hapa anafurukutwa kumwambia rafiki yake mpendwa. Bwana asifiwe. Ina maana ile mwisho wa siku itakupelekea wewe maumivu. Mimi ilinipelekea maumivu kwa sababu gani? Lile jambo nilimshirikisha yeye na nikamwambia hata utakapoomba pia unisaidie kwenye maombi yako. Lakini nilichokuja kugundua, ile shida niliyomshirikisha yule mwenzangu anayo mtu mwingine. Nikashangaa, sijamwambia mtu yoyote, nilimwambia yeye peke yake tukiwa wawili chini ya mti. Bwana Yesu asifiwe. Niliumia sana. Niliumia sana. Yamkini lile jambo lilipelekea mimi kwangu lisifanikiwe kwa sababu tayari lilikuwa midomoni mwa watu. Huwezi ukajua watu wanakuwazia nini, watu wanatafakari nini kwa habari yako. Bwana asifiwe. Ina maana hapa huyu mwanamke Mshunami anatufundisha, unapopitia tatizo lolote, una jambo lako, msi Bwana akupe hekima ya kumtambua nani umwambie hiyo shida yako. Bwana asifiwe. Tunaona hapa mwanamke Mshunami hakumwambia. Ukisoma ule mstari wa 22 mpaka 23, neno la Mungu linasema, akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Hapa tunaona hata mwanamke Mshunami hakutaka kumshirikisha mume wake, ingali mume wake alimuuliza, inakuwaje unaenda kwa mtumishi wa Mungu? Si mwandamo wa mwezi wala si Sabato. Ina maana desturi yao kwenda kumuona mtumishi wa Mungu ni wakati wa mwandamo wa mwezi au wakati wa Sabato. Inakuwaje mke wake anaenda wakati ambao si wa Sabato? Bwana asifiwe. Lakini mwanamke Mshunami alimjibu jibu moja tu, si neno. Ina maana hakutaka mume wake ajue anaenda kwa mtumishi wa Mungu kufanya nini. Laiti, kwa ninavyofikiri, laiti angemwambia mume wake angemrudisha ndani na shughuli za mazishi zingeendelea. Ina maana angekuwa amepoteza muujiza wake wa mtoto wake. Bwana asifiwe. Mungu alimpa neno la maarifa la kukaa kimya. Wapendwa watoto wa Mungu, tunapaswa kukaa kimya. Haijalishi una mume wako unampenda sana, kuna jambo limetokea, una mke wako unampenda sana, msi Bwana, ili jambo mke wangu au mume wangu anapaswa kulifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama akisema halipaswi, muulize nani anapaswa. Ukienda kusoma pia ule mstari wa 26, mstari wa 26, Neno la Mungu linasema pale mtumishi wa Mungu alipomwona mwanamke Mshunami anakuja, akamwambia Gehazi, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie hujambo, mume wako hajambo, mtoto wako hajambo? Akajibu hawajambo. Tunaona hapa mwanamke Mshunami anaficha siri tena kwa mtu wa pili, tena akijua yule pia ni mtumishi wa Mungu kwa sababu alishawahudumia hapo mwanzo. Anaulizwa, hawajambo nyumbani, mume wako hajambo? Pia anaendelea kuulizwa, mtoto wako hajambo? Lakini yeye alijibu kwamba nini? Hawajambo. Lakini kumbuka kwamba mtoto wake amefariki. Alibeba lile neno la imani kwamba anaamini atakapokutana na mtumishi wa Mungu mtoto wake atarejea katika afya njema, mtoto wake atarejea katika uhai. Unaamini nini katika lile tumaini unalotaraji? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa mwanamke Mshunami hakutaka tena kutoa siri kwa Gehazi kwa sababu aliamini atakayeweza kuifungua tatizo lake ni mtumishi wa Mungu Elisha na si mtu mwingine. Alipata maarifa kwamba tatizo hili ulilonalo, tatizo hili ulilolipata, atakayeweza kukusaidia ni Elisha peke yake. Ndio maana hakutaka kusema sema kwa watu. Kwa mume wake hakutaka kusema, kwa majirani hakutaka kusema, kwa rafiki hakutaka kusema, hata kwa mtumishi wa Mungu Gehazi hakutaka kusema. Lakini unapoenda kusoma ule mstari wa 27 na 28, tunamuona huyu mtumishi wa Mungu Elisha kwanza alijulishwa kwa habari ya uchungu aliokuwa nao yule mwanamke. Tunaona mwanamke Mshunami alimshirikisha mtumishi wa Mungu kwa sababu alijua kwamba tatizo lake anayeweza kulitatua ni Elisha peke yake. Ndio maana alipofika kwa Elisha aliweka wazi lile tatizo analopitia. Aliweka wazi ile changamoto anayopitia. Vivyo hivyo katika maisha yetu tunapaswa kuweka wazi kwa wale watu ambao Bwana ametufunulia kwamba weka wazi kwa mtu fulani, weka wazi kwa mtu fulani. Na Bwana anakufunulia kwa sababu anajua pale utakapoweka wazi hiyo shida yako, hiyo changamoto yako kwa mtu fulani, yeye ndo ana ufumbuzi wa hiyo shida yako. Bwana asifiwe. Tunapata hapa maarifa tena kwamba tunatakiwa tuwe na imani. Maarifa mengine tunatakiwa tuchague mtu wa kumwambia lile ambalo tunalo, mtu wa kumwambia siri za Mungu ambazo ametupa, mtu wa kumwambia nyakati ngumu unazopitia. Sio kila mtu anapaswa kuzijua nyakati zako ngumu unazopitia, ila watu wenye makusudi wa kutatua hizo nyakati zako. Elisha alikuwa na makusudi ya kutatua changamoto ya mwanamke Mshunami. Ndio maana taarifa ya kifo cha yule mtoto ilimfikia. Bwana Yesu asifiwe. Pia napenda asubuhi ya leo ujifunze kwamba unapaswa kumchagua Elisha wako leo. Changamoto zako sio kuiambia dunia yote. Shida unayopatia sio kuambia walimwengu wote wakujue, kwa sababu
Utakapoambia itakuumiza, utakapoambia itakuletea shida wewe, au utakapoambia, kumbuka kwamba wanaokuzunguka wote sio kwamba wanakutakia mema. Sio wote wanaokutakia mema wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana yamkini utakapopeleka ile shida yako au lile hitaji lako kwa mtu ambaye hakutakii mema, sidhani
kama unaweza kufanikiwa. Hautaweza kufanikiwa. Kwa mfano, ukichukulia mfano, Wa jambo fulani, Bwana ameniambia atanibarikia kwenye hiki. Bwana ameniambia atanitoa kwenye changamoto yangu fulani hii. Wanafikiri mfalme Farao ana mapenzi mema na wana wa Israeli? Hapana. Tunatakiwa tupate maarifa na hekima ya kuwajua watu ambao tunapaswa kushare nao mahitaji yetu, kushare nao shida zetu. Bwana Yesu asifiwe. Pia kupitia mwanamke huyu Mshunami tunajifunza pia kuchagua watu wa kuambatana nao katika destiny yako, kuchagua watu wa kuambatana nao katika mafanikio yako, kuambatana nao katika kuupokea ule muujiza ambao Bwana amekubarikia, kupokea ile baraka ambayo Bwana amesema na wewe kwamba nitakubariki. Katika kuendelea kuitumainia kuipokea ile baraka, unapaswa kuchagua watu wa kutembea nao katika kulitimiza kusudi la Mungu hapa duniani. Unapaswa kuchagua watu wa kutembea nao ili kusudi la Mungu liweze kutimilika ndani yako. Kuna nyakati unawaza natamani kufanya hiki, lakini unashindwa kufanya kwa sababu ya nature ya watu wanaokuzunguka. Watu wanaokuzunguka sio watu wa kufanikisha kusudi la Mungu aliloweka ndani yako. Unapaswa kuwajua watu ambao amewaweka ili uweze kutimiza kusudi lako. Kwa sababu hapa duniani Mungu ametuumba ndio kila mtu kwa kusudi lake, lakini huwezi ukalitimiliza lile kusudi pasipo mtu wa kukusapoti. Tukiangalia tu mfano wetu hata kwa Bwana Yesu, hakuweza kulitimiliza lile kusudi alipokuja hapa duniani pasipo kumhitaji Yohana Mbatizaji. Vivyo hivyo kwetu na sisi tunahitaji watu ambao watatusaidia kwenye kulitimiza kusudi la Bwana. Kwenye hao watu wa kukusaidia kwenye kulitimiliza kusudi la Bwana, unapaswa kuchagua, sio kila mtu anafaa. Na hatuwachagui kwa namna ya kimwili. Tunaingia magotini kwa Bwana. Bwana, katika kusudi hili niambatane na nani? Katika kufanikiwa kwenye jambo hili au katika baraka hii niambatane na nani? Mungu wetu kwa sababu anatutakia mema, anapenda tufanikiwe kila itwapo leo. Ukimwomba atakujibu, ukimuuliza atakujulisha, na atakuonyesha ni mtu gani unapaswa kuenenda naye katika njia hii, na ni mtu gani hupaswi kuenenda naye katika kusudi hili. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila kusudi kuna mtu wa kutimiza naye. Kuna mtu wa kukuvusha hatua ya kwanza, anaondoka, anapata mwingine wa hatua ya pili, anaondoka. Mungu hawezi akamwachia mtu mmoja tu akakuvusha kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kuna watu ambaye Mungu anatupatia katika kulitimiliza lile kusudi ambalo Bwana ametuweka hapa duniani tulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo labda tuangalie mfano hapo kwa mwanamke Mshunami alichagua nini? Tusome ule mstari wa 29 na mstari wa 31. No, sio mstari wa 29. Sorry. Mstari wa 22 na 23. Ila hasa mstari wa 22. Hasa mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, kisha Akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Tunaona huyu mwanamke Mshunami alikuwa ni mtu mwenye uwezo, ni mtu mwenye fedha, alikuwa na watumishi wengi nyumbani kwake, alikuwa na punda wengi, yani alikuwa na utajiri fulani, Mungu alimbarikia. Lakini tunaona hapa alipokuwa anataka kwenda kutafuta ufumbuzi wa mtoto wake, alifanya machaguo. Alimuomba mume wake amwitie mtumishi mmoja. Kwa nini hakwenda na watumishi watano, sita au saba? Alichagua mtumishi mmoja. Pia alikuwa ni tajiri kwenye upande wa punda, alikuwa na punda wengi sana, lakini alichagua punda mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na inaelekea punda mmoja walipanda watu wawili. Kwa sababu gani? Hapa anamwambia mtumishi wa Mungu, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Ina maana na yeye alikuwa anaendeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana hapa tunaona mwanamke Mshunami alifanya machaguzi katika kuelekea kupokea uponyaji wa mtoto wake. Vivyo hivyo na sisi tunapaswa kufanya machaguzi tunaposubiria baraka ya Mungu, kwamba nani niambatana naye katika maombi haya ya mimi kupokea, nani niambatane naye katika uponyaji huu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba pia tujifunze kitu kimoja hapa kwa mtumishi wa Mungu, kwamba kuna nyakati nyingine unaweza ukamshirikisha mtu jambo lako akakufanya usifanikiwe kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ndani yake amebeba ile roho ya impossibility. Ina maana kwa sababu ya ile roho ya impossibility alionayo, anaweza akakusababisha usifanikiwe kwenye jambo fulani. Tumwangalie hapa mtumishi wa Mungu Elisha alisababishwa na Gehazi asifanikiwe katika kitu fulani. Ule mstari wa 29 na 31. Neno la Mungu linasema, ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako, ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu, ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Ukisoma ule mstari wa 31, na Gehazi akawatangulia akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamwona Gehazi yamkini alikuwa ni miongoni mwa watu aliyezuia uponyaji wa yule mtoto kwa mara ya kwanza. Kwa sababu gani? Tunaona hapa mtumishi wa Mungu Elisha anamwagiza, amempa fimbo akamwagiza aende, lakini atakapokuwa njiani asimsalimu mtu. Atakapokuwa njiani hata mtu akimsalimu yeye asijibu. Na mtumishi wa Mungu Elisha aliamini kwamba atakapoenda kuweka fimbo juu ya yule mtoto, yule mtoto atapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiuliza, kwa nini sasa yule mtoto hakupokea uponyaji? Yamkini Gehazi alipokuwa njiani akutii yale maagizo ya mtumishi wa Mungu Elisha. Labda alikutana na watu wakamwambia Gehazi, akamsalimia Gehazi, unaelekea wapi? Labda akatamka, mbona leo umeshika fimbo ya Nabii Elisha, unaenda kufanya kazi gani? Yamkini alitamka kile kikapelekea kupunguza ile nguvu na connection ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa ameiweka kwenye ile fimbo Mara atakapomwekea yule mtoto apokee uponyaji. Na kwa nini hapa tunaona pia Gehazi alipofika, alipoona kwamba mtoto hajaamka, alirejea tena kuwalaki watumishi wa Mungu, akijua kwamba yule mtumishi wa Mungu bado naye anaenda kule. Kwa nini asisubiri? Akamsubiri pale pale kwenye ile shida. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia hii tunajifunza kwamba unapopitia shida yoyote, katika ile changamoto, hata makwazo yakija, ukiulizwa mbona siku hizi wewe uko hivi, kaa kimya. Ndio maana mtumishi wa Mungu hapa alimwambia hata ukisalimiwa kaa kimya. Salamu zote sio zina upendo. Salamu nyingine zinataka kujua ili wajue yale mashambulizi yao walioyafanya yamefikia wapi, ili wakaongeze nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila salamu ni salamu ya amani. Kuwa makini watoto wa Mungu. Yamkini huyu alisalimiwa, aliulizwa fimbo ya mtumishi wa Mungu unapeleka wapi? Akajibu. Ina maana akapoteza ile nguvu ya muujiza wa yule mtoto. Vivyo hivyo utakapokuwa katika changamoto, unapita katika magumu, kelele za watu hazitakoma. Ziba masikio usizisikie ili unyamaze kimya. Usimsikie anayeongea. Manake usipomsikia anayeongea, hata wewe hautajibu. Ina maana utakuwa umefocus kwenye kupokea ule muujiza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na muujiza wako utatokea. Pia tunamwona hapa Gehazi alipoona yule mtoto hajaamka, alirudi kwa mtumishi wa Mungu. Unapoona changamoto ndo imepamba moto, unatakiwa usigeuke nyuma. Endelea kukaa kwenye ile ile changamoto, simama, kwa sababu vinapopamba moto ndivyo muujiza wako ukaribu. Bwana asifiwe. Ina maana hapa mtumishi wa Mungu Gehazi angeendelea kuweka fimbo kwa yule mtoto, yamkini uponyaji ungetokea. Lakini yeye alitoa fimbo akageuka na kwenda kumlaki mtumishi wa Mungu kumwambia kwamba mtoto hajaamka. Alipaswa aendelee kukaa pale pale kwa sababu alikuwa anajua mtumishi wa Mungu anakuja. Na kwa sababu sisi wana wa Mungu tunajua Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni ndio kila kitu. Hata tutakapopita katika bonde la uvuli wa mauti, yeye yupo. Ina maana tunamtumainia yeye. Hata ile changamoto ikiwa kubwa, kwa sababu tunamtumaini yeye anakuja kututoa, tunapaswa kusimama pale pale. Bwana asifiwe. Ina maana hapa Gehazi alibeba roho ya impossibility, ikapelekea yule mtoto asipokee uponyaji. Bwana asifiwe wana Mungu. Naomba tujifunze tena kwenye kuchagua vitu kupitia mtumishi wa Mungu, baba yetu wa imani Ibrahim. Kale ka spirit aliyokuwa nako mwanamke Mshunami pia kametokea kwa mtumishi wa Mungu Ibrahim. Katika mambo yake, kufanya mambo yake, na yeye alikuwa na chaguzi. Hakupenda kuambatana na kila mtu. Alijifunza tangu pale Mungu alipomwambia aache kuambatana na Lutu. Tangu hapo maarifa hayo yalikaa ndani ya fahamu za baba yetu wa imani Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuangalia kitabu cha Mwanzo sura 22. Nitasoma Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, "E Ibrahim," naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Mstari wa 3. Ibrahim akaondoka alfajiri, Kupitia neno hili tunaona kwamba baba yetu wa imani alifanya chaguzi. Baba yetu wa imani alikuwa tajiri sana, alikuwa na watumishi wengi sana, lakini katika hii siri ya Mungu ambayo amemfunulia akamtoe sadaka mwanaye wa pekee ampendaye, alifanya chaguzi. Alichagua watumishi wa kuambatana nao kwenda kwenye mlima Moria. Ukiangalia hapo, baba yetu wa imani Ibrahim hakumshirikisha hata mkewe Sara, ingawa alikuwa anampenda sana. Hakumshirikisha ile siri ya Mungu kwa sababu alijua atakapomshirikisha tu hatafanikiwa katika kile au katika lile agizo ambalo Mungu amemwagiza. Kwa sababu wewe chukulia tu katika fahamu za kawaida, mtoto ambao umemsotea kumpata, umempata angali ukiwa mzee sana, ni mtoto wa muujiza. Afu mume wako akwambie Bwana amesema tukamtoe sadaka, inaweza ikakuingia akilini? Haiwezekani. Ndivyo hivyo baba yetu wa imani Ibrahim alipata maarifa ya kuto kumshirikisha jambo hili mkewe, japo alimpenda sana. Ina maana tunaona hapa alifanya chaguzi ya kukaa na siri ya Mungu ndani ya moyo wake. Na ndio maana hata mtoto wake alipomuuliza Isaka kwamba kuni tunazo, kisu tunacho, lakini hatuna mwanakondoo. Alichomjibu mwanaye, Bwana atajitwalia huko huko. Aliendelea kuificha ile siri ya Mungu hata kwa mtoto wake, mtoto aliyempenda, mtoto wa agano. Bwana asifiwe. Aliogopa endapo angemwambia angeshindwa kutimiliza lile agizo la Bwana, kwa sababu wewe from nowhere tu babako akwambie wewe ndio unaenda kukutoa sadaka, si utatoka nduki tena, utakimbia na hata nyumbani hautarudi tena. Ibrahim aliogopa hilo, na kwa sababu alishapata maarifa kwamba tunapaswa kuzitunza siri za Mungu. Siri za Mungu sio kila mtu akumwambia, mpaka Bwana amesema sema na fulani kwa habari hii. Na ndio maana Ibrahim mpaka anafika mlima Moria anatengeneza madhabahu, anamweka mtoto. Ina maana mtoto wake alikuja kuijua ile siri baada ya yeye kuwekwa juu ya madhabahu. Bwana asifiwe. Amina. Tunapaswa tusiwe wepesi sana wa kutoa siri za Mungu. Ukitoa siri za Mungu, yamkini Bwana amekwambia kwamba majira fulani utakuwa sehemu fulani, nitakupa kitu fulani. Sio wote wanafurahia ile baraka yako. Kaa nayo ndani ya moyo. Endelea kumtumainia Bwana. Endelea kumwomba Bwana ili akapate kulitimiliza. Sio siri zote zinapaswa kutolewa mpaka Bwana aseme, na ni lazima akuelekeze useme kwa nani. Sio kila mtu akumwambia siri za Mungu. Watoto wa Mungu wana covenant. Bwana anatupenda sana. Anataka tujifunze kwa habari ya hii. Tuache kuongea ongea zile siri ambazo Bwana anasema na sisi mpaka aseme useme na nani. Bwana asifiwe. Anaweza akakuagiza useme na mbeba maono wake, kwa sababu yeye ndiye anayeongoza hili jahazi la mahala hapa. Usisite, yeye ni Baba, yeye ndiye anayetulea, yeye ndiye anayepokea vingi kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni na kutupa sisi. Ina maana hata Bwana anapopitisha kwetu tunapaswa kumshirikisha yeye, kwa sababu yeye ndiye Elisha wetu wa nyakati hizi. Sio kila mtu ni Elisha wa nyakati hizi. Kwenye madhabahu ya Covenant, Elisha wetu wa nyakati hizi ni baba yetu mbeba maono wa mahala hapa. Bwana asifiwe. Pia tumeona hapa baba yetu wa imani alichagua watu wa kuambatana nao, na pia alificha ile siri ambayo Bwana amemwambia ili muujiza wake uweze kutimilika.
Ibrahim, baba yetu wa imani Ibrahim, tukamwangalie yule aliyetuunganisha kwa damu yake ili sisi tuwe wana wa Ibrahim. Na yeye alifanya nini katika uchaguzi? Tumwangalie Yesu Kristo wa Nazareti aliyekufa pale msalabani. Alikuwa ni Mungu 100% na mwanadamu 100%, lakini alifanya chaguzi kwenye njia zake. Alifanya chaguzi kwenye mambo anayotaraji kwenda kuyafanya. Vivyo hivyo na sisi tunapaswa kufanya chaguzi. Tutaenda kusoma kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 17. Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, na baada ya siku 6 Yesu akamtwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Tunaona hapa kile ifikapo jioni Bwana akimaliza kufanya kazi zake, utumishi wake, alikuwa anakwenda mlimani kuomba. Kumbuka kwamba huyu Bwana Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Lakini kila alipokuwa
Mahali patakatifu.
akisogea mahali patakatifu, tunaona Bwana Yesu alifanya chaguzi za watu wa kwenda nao. Bwana asifiwe. Ina maana aliona kwamba miongoni mwa wale wanafunzi 12, endapo akiambatana nao, kuna watu ambao watakwamisha ile njia yake. Maana ukiangalia katika wale wanafunzi 12 alikuwepo pia Ibilisi pale. Alikuwepo pia pale mtu ambaye alitakiwa kutimiliza ile mission ya Kristo kufa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Bwana Yesu alipokuwa kila akienda mlimani kuomba, alichagua wanafunzi, hakwenda na wanafunzi wote. Vivyo hivyo Kristo anatukumbusha leo, katika mafanikio yako, katika njia ya mafanikio yako, chagua watu wa kuambatana nao, chagua watu wa kuenenda nao. Ukiangalia tu hapa, Kristo alikuwa ni Mungu 100% na ni mwanadamu 100%, lakini alifanya chaguzi. Mimi na wewe ni nani mpaka tusifanye chaguzi katika kulitimiliza kusudi la Bwana alilotuitia hapa duniani? Bwana asifiwe. Tubadilike wapendwa. Mungu anatupenda, ndio maana ameamua tupate ufahamu, tupate maarifa ni namna gani tunapaswa kuenenda ili tuweze kuyatimiliza yale makusudi ambayo Mungu ametuitia hapa duniani, ili tuweze kupokea uponyaji wetu, ili tuweze kupokea zile baraka zote ambazo Mungu ametuahidia. Pia tunaweza tukajifunza kwa mtumishi Musa, mtumishi wa Mungu Musa aliyechaguliwa kulitimiliza lile kusudi la kuwatoa wana wa Israeli kwenye mikono ya Farao utumwani Misri. Naye alifanya chaguzi. Tutasoma kitabu cha Hesabu, Hesabu 13. Ni story ndefu, lakini nitasoma mistari mitatu tu, mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli katika kabila la baba zao. Mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Na wote waliokuwa ni watu Walio vichwa vya wana wa Israeli. Tunaona hapa Mungu alimwagiza, sababu Mungu mwenyewe alijua kwamba hawawezi kwenda wana wa Israeli wote kupeleleza ile nchi, lakini akamwagiza mtumishi wake Musa kwamba achague watu wa kwenda kuipeleleza ile nchi aliyoahidia wana wa Israeli. Musa akafanya chaguzi kulingana na makabila ya wana wa Israeli. Akafanya chaguzi ya watu 12. Lakini hapa tunaona zile chaguzi za Musa baada ya wale watu kurejea kuleta majibu. Tunaona walienda watu 12, lakini watu 12 wakagawanyika katika makundi mawili, wakaleta majibu tofauti. Tunaona watu wawili ambao ni Joshua na Caleb walileta majibu yenye uhai, walileta majibu ya possibility, kwa sababu walikuwa wamebeba ile roho ya possibility ndani yao. Lakini unapoangalia wale wapelelezi 10 walileta taarifa mbaya kuhusiana na ile nchi ambayo Bwana amewaahidia. Ina maana wale watu 10 walibeba impossibility, the spirit of impossibility, kwa habari ya kuimiliki nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kupitia huyu mtumishi Musa tunajifunza kwenye kufanya chaguzi. Kwenye zile chaguzi zetu tumsii sana Mungu. Ni kweli alitii Mungu alivyomwambia kwamba akachague mtu mmoja mmoja wale wakuu katika kila kabila la Israeli. Lakini kumbe ndani ya lile kabila kuna baadhi ya watu wana roho, yani ile kwamba kuna side A inasema tutafanikiwa, side B inasema hatutafanikiwa. Kwa mfano, mnapokuwa na mission moja, wote mnatakiwa muwe na neno moja, wote mnatakiwa muwe na roho moja. Kama ni ya possibility, wote muwe na possibility. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana hapa mtumishi wa Mungu Musa alifanikiwa kwa namna moja au nyingine, ijapokuwa walioleta possibility, walioleta majibu ya possibility ni wawili, kwa sababu tu alikuwa na hekima ya kimungu. Ukiangalia sasa hivi katika hali ya kawaida tunasema wengi wape. Ina maana ukiangalia kwa mtazamo wa kawaida kwamba wale wawili ndio walileta taarifa njema, lakini wale 10 walileta taarifa mbaya. Ina maana sisi tungetazama kwa mtazamo wa wale 10. Tunahitaji hekima ya Mungu. Tunahitaji hekima ya Mungu katika kuyapokea yale majibu kwa wale ambao umewachagua katika kulitimiliza hilo kusudi lako. Unaweza ukawa umewachagua mkafanye mission fulani, wakaenda, kila mtu atarudi na majibu yake. Hitaji hekima ya Mungu ili uweze kufanikiwa kwenye lile kusudi, kunyambua yale watakayo yaleta. Tunamwona hapa mtumishi wa Mungu alitumia hekima, hakuangalia yale wengi wape, bali alitumia hekima ya kimungu na kujua kwamba kipi ni sahihi. Akatumia lile kundi dogo tu ambalo lina watu wawili, Caleb na Joshua, kwa sababu walikuwa wamebeba spirit ya possibility ndani yao. Mungu atupe hekima ya kutambua watu wenye roho za possibility katika mafanikio yetu. Bwana asifiwe. Mpendwa katika jina la Yesu, kiu yangu na matamanio yangu makubwa sana, watoto tunaolelewa kwenye madhabahu hii ya Covenant, Mungu ametupa neema sana. Ametupa neema na anaachilia mafunuo kila inapoitwa leo kwa baba yetu kwa habari ya kututengeneza. Hivyo basi, kiu yangu, napenda Mungu afungue au ang'arishe au auishe macho yako ya rohoni kuwajua watu Unaopaswa kutembea nao katika mipango yako unayotakiwa kuitimiliza hapa duniani. Watu unaopaswa kutembea nao katika hiyo changamoto unayopitia. Watu wa kutembea nao kukufanikisha wewe kufika katika level fulani au hatua fulani. Mungu akupe hekima ya kuwajua. Kwa sababu Mungu mwenyewe ametupa mamlaka ya kuitengeneza Kanaani yetu hapa duniani. Kama hatutaweza kuitengeneza Kanaani yetu hapa duniani, tutafika kwa Baba yetu mbinguni angali tumechoka sana, angali tuna majeraha sana. Ili tusifike tukiwa tumechoka au tukiwa na majeraha makubwa, tupate maarifa ya kimungu ya kujua watu wa kuambatana nao. Maarifa haya tunayapata wapi? Kwenye neno la Mungu peke yake ndiko maarifa ya kimungu yanapatikana. Hakuna mahala pengine popote yanapopatikana maarifa ya kimungu zaidi ya kwenye neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu mwenyewe akiamua kujifunua kwako, anakupa maarifa. Bwana asifiwe. Ina maana maarifa ya kimungu tunayapata kwa Mungu mwenyewe na pia tunayapata kupitia neno lake la uzima. Hivyo mafundisho yote yanayoachiliwa kwenye madhabahu hii, Baba yetu anayotufundisha, yanatakiwa yakae ndani ya mioyo yetu. Sio yakae tu ya relax, yamee yazae matunda ili tuweze kulifikiria lile kusudi. Kwa sababu matunda yasipozaliwa, lile kusudi haliwezi kutimilika. Kwa sababu inapandwa mbegu, kwa sababu matarajio ya Bwana mwenyewe Baba yetu wa mbinguni anapanda mbegu kupitia mtumishi wake. Anapanda mbegu ndani yetu. Matarajio yake kwamba atapata matunda kupitia ile mbegu. Ina maana tusipokuwa na maarifa namna gani ya kusababisha ile mbegu izae matunda, hatutaweza kulitimiliza lile kusudi la Mungu.